Salim Reality, leo niko kwako na we ni mtume, tena mtume ambayo ni wa kweli kabisa, ambayo anafanya kazi safi. May God bless you. Hapa niko na channels kama nne hivi ambayo nafuatilia sana. Niko na channel nne ambayo wanga nafuatilia sana. Number one, Senior Dave's channel, doing great job. Tukikuja kwa Director J, great job even though wako na mchezo mingi sana. Tukikuja kwa channel ya if I might to give you people numbers, naweza pea nyinyi nyote namba moja, lakini especially namba ambayo channel ambayo ingechukua namba moja ni channel ya Mazuri, because mimi sipendangi kubembeleza mtu, sipendi mtu ambaye anabembeleza mtu. Channel ya Mazuri I can give it top notch number one. Then I'm coming to channel ya Salim Reality, top notch. Then I'm coming to Senior Dave's channel, top notch. Then I'm coming last to Director J's channel. Even though kuna mchezo mwingi sana. Yeah. These channels, the reason why I always follow them too much because oh, wacha tu ninyamaze na hapo. Okay, Salim Reality, you are doing a great job. And mimi nilisema kama kukufa Ofisa Rago Andeli angesa kufa kitambo. Lakini because God loves them, they won't die as some people think. The way some people think. They won't die. Kwanza nimependa Salim sana. You are a true man of God. May God bless you. Sasa mimi hapa nataka nikusaidie. Kama utaona hii video, uende umwambie wakina Fanderago na Andeli. Unaona OCPD being died imetusaidia sana by the way. Huyu jamaa alikuwa mafia. Sasa huyu Samenya ndiye amebaki. Na Samenya kwa sababu alikuwa anafanya na serikali, amepata OCPD amekufa. Sasa ameona kama ibaki peke yake. The same way ukienda pale kwa Mazuri, huyu Rashid anaona amebaki peke yake. So these people sijui shida yao ni nini? Kwani sisi tunaendeleza maisha na tuko na ile Mungu alitupea tuko nayo na tunaendeleza maisha, hatulali njaa, mtu akitaka usaidizi tunaweza msaidia, na hatuuzi binadamu, hatuuzi, tuko tu sawa. And why stupid wewe umekataa masomo, uko na nyota ya ufumbafu na akili yako na nyota ya kuwaza tu mapenzi kwa akili yako. Nyota ya umalaya ndio uko nayo kwa akili yako, ni nyota ya kuua watu. Unawaza tu malaya. Unawaza tu ushurati, ushirati ndio unawaza tu kwa akili yako. Okay, let me advise you, Mr. Salim Reality. Unaona hizi my evidence. Because nimeona huyo ofisa ambaye amekuja hapa. Anakaa kama ako new kwa hii kazi. Anajifanya ako na cheo kubwa. Kwani wale tourists tuliona wale walikuwa na cheo kubwa wale wakarudi tena wakakuwa cheo ndogo. Kwani Oscar si alikuwa OCS? Sasa amerudi akakuwa DCI. Sasa usijigambe na kazi ambayo uko nayo ndugu yangu. Inaweza isha anytime, anytime inaweza isha. So huyu polisi amekuja hapa alikuwa na nia mbaya na nyinyi. Let me tell you, according to my view. Alikuwa na nia mbaya na nyinyi. Kwa sababu gani? Haizi kuja na yeye aliona tu venye mambo ilikuwa naenda. Haizi kuja tu yeye anakuja kushika nyinyi. Very shameless man. Very shameless man anakuja tu anaanza kukorofisha nyinyi. Shameless man huyu jamaa, hata huyo CPD amekuja mpya saa hii. Huyo OCPD huyo. Ataingizwa na fitina na kama Samenya yako, huyu Samenya atafanya business na yeye. Sasa nyinyi mhakikisheni mpate huyu Samenya. Simenya sijui Samenya. Mtafuteni muhakikishe mumemuua. Usipomuua atakuja kumaliza nyinyi. But kwa sababu mimi najua mumekuwa covered na damu ya Yesu Kristo, hakuna kitu yafanyikia nyinyi Mr. Fande Eli Andara Andrago.
That guy who came with half coat ako na nia mbili na nyinyi. Anataka kufunga nyinyi, ya pili anataka kupoteza evidence. Baada ya kupoteza evidence atakuja kumaliza nyinyi or kufunga nyinyi maisha. Because the moment amepoteza evidence, mtashikwa na muna evidence. Sasa hakikisheni, yani nasema hakikisheni hizo documents mpeleke mahali hata jui. Peleka mahali document, hizo document peleka bili. Tunaona umempea evidence akarusha. The moment amerusha hiyo evidence inakuonyesha danger ahead. There's danger ahead. Because kama mkubwa yako ulienda mission kufanya kazi, instead I request evidence with a polite notice, a polite reminder or a polite way, yeye anachukua evidence anarusa. Na hakikisheni hiyo evidence ikuwe kwa hard copy, utume kwa kila mtu. Tume, tuma hizo ma evidence kwa simu wale marafiki zenu, tuma hizo evidence huko. Tuma as a PDF. Zikitakikana mkuwe mko nazo. Na mkikosa hizo evidence, mnaweza, you people, you might find it hard. Because evidence ndio kitu ambayo itakusaidia nyinyi hapo. Sasa hii manake hawaamini kama hospitali alikufa. So mimi kitu muhimu naweza kuambia nyinyi, kama hujatuma hizo evidence kwa simu zingine, hakikisheni mumesha hizo evidence kwa computer, kwa laptop, kwa simu, wapi, kila mahali. Mweke hizo evidence. Manake mahali inaenda ni kunoma. Danger, danger ahead. Lakini najua kila kitu kitakuwa sawa. Otherwise, don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our miss.